Naam, hualigani mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Lanchi ya jana haikuwa na raha kwa mashabiki wa Yanga baada ya Simba kumtambulisha rasmi Ibrahim Ajibu kwamba amerejea Msimbazi. Sio huyo tu, leo Alhamisi muda wa lanchi huenda ukatokea mshtuko mwingine kama beki tegemeo wa Yanga Gadiel Michael atatambulishwa Msimbazi. Lakini hadi sasa nimefuatilia akaunti za Instagram za klabu ya Simba, bado hawajamtambulisha mchezaji yoyote. Turudi kwa Ajibu, Simba imemfanyia kufuru nahodha huyo wa Yanga ambapo kila sekunde atakayokuwa akipumua hata kama atakuwa amelala nyumbani kwake watamlipa shilingi milioni 116. Iko hivi, dau lake la usajili alilokunjia mfukoni katika mkataba wa miaka miwili ni shilingi milioni 80. Mshahara wake kwa mwezi ni shilingi milioni 5. Maana yake ni kwamba kwa mwaka ataingiza shilingi milioni 60. Hiyo inamaanisha kwamba kila wiki kwa mshahara huo Simba itakuwa ikimlipa shilingi milioni 1,250,000, sawa na shilingi 166,700 kwa wiki. Mchanganuo huo Ajibu atakuwa akilipwa shilingi 6,946 kwa kila saa ndani ya miaka miwili. Hiyo ni nje ya posho za mechi kama timu ikishinda au kutoa sare au matemate mwingine wa kishikaji anaopewa na mashabiki. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori amesisitiza kwamba wiki hii ndio ya mshtuko mkubwa kwenye usajili wao, ingawa hawajaweka wazi wanaofuatia. Ajibu akataa jezi. Ajibu ameliamsha Msimbazi baada ya kugomea kukabidhiwa jezi nambari 23. Namba hiyo 23 ilikuwa inavaliwa na kiungo huyo mtaalamu wa asisti, awali akiwa anaichezea Simba kabla ya kutua Yanga msimu wa mwaka 2017 2018 kama mchezaji huru. Inasemekana kuwa Ajibu alishasaini mkataba wa miaka miwili muda mrefu kabla ya kutambulishwa jana wakati wa lanchi baada ya mkataba wake kumalizika rasmi juzi Jumatatu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata gazeti letu la Sport Extra, Ajibu amewaambia mabosi wa timu hiyo kuwa yeye ni star hivi sasa na jezi anayoitaka ni namba 10 na sio 23. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mabosi hao wamepanga kumpatia jezi hiyo namba 10 anayoitaka ambayo hivi sasa haivaliwi na mchezaji yoyote baada ya aliyekuwa anaivaa Adam Salamba kwenda kucheza soka la kulipwa nchini South Africa. Alipotafutwa meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu kuzungumzia hilo, alisema kuwa ndiyo kwanza tunamalizia mapumziko yetu, hivyo hilo zoezi la jezi bado halijaanza kugawiwa kwa wachezaji. Gadiel kusaini leo. Namzungumzia beki tegemeo wa Yanga Gadiel Michael, huenda akatambulishwa rasmi leo ndani ya Simba baada ya kuwachomolea Jangwani. Gadiel alijiunga na Yanga misimu miwili iliyopita akitokea Azam FC huku akiongoza Yanga katika ulinzi, jambo lilompatia mafanikio makubwa ya kuendelea kuamini katika kikosi cha Taifa Stars ambayo imeshiriki kwa mara ya pili michuano ya AFCON. Habari ambazo imetupa kutoka kwenye chanzo chetu kimesema hivi: tumetumia muda sana kukaa na kumshawishi Gadiel ili aweze kusaini, kwani ukweli ni kwamba ubora wake ndani ya kikosi cha Yanga na michuano ya AFCON imemuongezea thamani kiasi cha kutakiwa na klabu nyingi, lakini kwa heshima yake tunamshukuru kwa kututhamini na sasa tunaingia naye mkataba wa miaka 3, kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari. Hayo ndo mambo ya usajili katika klabu ya Simba. Kwa taarifa ambazo zozote tutazipata kuhusiana na usajili wa Gadiel Michael, tutakufikishia wewe mtazamaji wa Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi.
Mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.